Che che chechema cheche chechema che che chechema cheche chechema.
Wewe ni nani na unafanya nini hapa nyumbani kwangu?
Che che chechema cheche chechema.
Nakuuliza, wewe ni nani? Nijibu kwanza, usije ukanitoa pombe kichwani.
Acha utani we mzee. Kwa hiyo hadi sasa hivi bado hujatambua mimi ni nani? Mimi ni mchawi, nimetumwa kuja kuwanga kwako. Che che chechema cheche chechema.
Hehe, hayo ndo mambo nayapenda. Yaani ni hapa tu che che chechema. Sasa wewe ni mchawi gani huna vibe? Ningekuwa ni mie ningekuja na kiroboti hapa na kiwasha hadi majogoo.
Hivi we mzee unajielewa? Mimi ni mchawi, nimetumwa kwako kuja kukuchukua wewe tukakutoe kafara. Halafu unazungumzia mambo ya vibe hapa? Hujui kwamba mimi nipo kazini?
Hehe, kwanza ulijuaje binti kwamba mie napenda kutolewa kafara? Sogea hapa tuzungumze, usiogope. Hii haina haja ya kutumia nguvu. Nataka kutolewa kafara mie.
Allah! Allah! Allah!
Kumbe ndo mtoto mzuri hivi. Nilikuwa sijakuona vizuri, ulikuwa mbali. Mrembo kiasi hiki wataka kunitoa mie kafara. Sasa mimi nikuombe kitu. Kabla hujanitoa kafara, nataka nikuonje.
Unionje? Hivyo mzee una akili kweli? Mimi ni mchawi na nimeagizwa hapa na mkuu wangu kwa kazi moja tu. Nije nikuchukue nikupeleke kule ukatolewe kafara. Hayo mambo mengine hayajanileta.
Ah, mrembo, usinikazie bwana. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa.
Ah, Latifa mchawi, mtoto mrembo wewe, upo titi upo nyonyo. Nimekupenda mie jinsi ulivyo.
Wewe, sitaki uniguse tena, koma ulivyokoma.
Hehe, sijaumia Latifa, kofi la mwanamke mrembo haliumi.
Yaani kwanza wewe kwa tabia yako hii hufai kabisa kuwa kafara.
Hapana, nafaa kuwa kafara Latifa, naomba twende wote.
Hapana. Nilikwambia sitaki unishike. Sasa kwa dharau ulizonionyeshea, naenda kukuchinja kwa mkono wangu kambini.
Twende ukanichinje Latifa, mimi nataka kuchinjwa.
Allah! Allah! Allah!